Rubani wa makamu wa rais afariki dunia. Endelea kumshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai anayokupatia, kwani kuna waliotamani kuiona leo na hawa. Ajali zimekuwa ni mwendelezo wa kugharimu maisha ya binadamu walio wengi. Kwa kawaida ni mara chache sana unaweza kusikia ndege imepata ajali. Pia tunajua kwamba ndege ikipata ajali ni ngumu kwa walio katika chombo hicho cha usafiri kuweza kupona. Lakini pia mara nyingi ndege inapopata ajali basi inaweza kuua abiria au yoyote aliyoko katika ndege hiyo. Kama tunavyojua, jirani ndio ndugu yako wa kwanza kukupa msaada. Pindi tu unapopata tatizo, jirani ndo atakuwa wa kwanza kukufariji na kuweza kukupa msaada pindi unapohitajika. Kwa nchi yetu Tanzania, jirani ni Kenya, yani jirani yetu mkubwa ambaye anaweza kutufariji au kutupa msaada pindi tunapohitaji ni Kenya. Lakini pia alkadhalika kwa wao, pindi wanapopata shida, sisi ndio wa kwanza kuweza kuwafariji na kuwasaidia pale panapowezekana. Kwenye habari kamili ni kwamba rubani wa makamu wa rais wa Kenya William Ruto amefariki dunia kwenye ajali ya helikopta akiwa na abiria wanne raia wa Marekani mara baada ya ndege hiyo kuanguka eneo la Lobolo. Kwa mujibu wa polisi, rubani huyo alifahamika kwa jina la Mario Magonga akiwa na abiria wake hao walipata ajali hiyo leo saa 2 asubuhi. Lakini polisi walichukua miili ya watu watano ambapo ilipatikana eneo hilo, ambapo mmoja wapo ni raia wa Kenya, rubani wa makamu wa rais Mario Magonga, ilisema taarifa ya polisi. Taarifa hiyo ilisema mpaka sasa chanzo cha ajali hiyo bado hakijafahamika, lakini mpaka baadaye uchunguzi utapofanywa na polisi utabaini nini hasa kilikuwa chanzo cha ajali hiyo. Hii ni tatizo kwa wenzetu wa Kenya, hivyo wanahitaji faraja. Tunapenda kuwapa pole wote walioguswa na msiba huo. Pindi Mungu akiamua kitu chake basi hakuna kuweza kukipangua. Mungu awarehemu waliogharimu maisha katika ajali hiyo. Kwa taarifa zaidi tukusii tu usikae mbali na Limo Media kwa kuhakikisha umesubscribe kwa kubonyeza maneno mekundu subscribe yaliyopo chini ya video hii, kisha itakuja kengele, hakikisha unaibonyeza pia ili tunapoweka taarifa zetu uwe wa kwanza kuzipata, lakini pia uwe mwanafamilia. Asante kwa kuitazama na kuisikiliza Limo Media. Mimi ni Rehema Kavishe kutokea hapa hapa Limo Media.
Limo Media, sehemu sahihi ya kupata habari kamili za kweli na kwa wakati.
Sahihi. Kweli.
Tafadhali bonyeza subscribe.
Bonyeza subscribe.